Kuwapa maandalizi yanavyoendelea na kuwaomba ninyi kupitia kwenu kwenda kwa Watanzania wote kuwakaribisha Watanzania mbalimbali watakaopata nafasi kuanza kuja viwanjani kesho kwenye uwanja wa Uhuru na Mkapa kushuhudia michezo mbalimbali. Kwa cha kwanza niseme lengo la tamasha la Tanzanite ni kuwapa nafasi wanamichezo wanawake na akina mama kwa ujumla wao na watoto wa kike kuonyesha vipaji na vipawa vyao walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu katika michezo mbalimbali. Narudia tena, lengo la tamasha hili ni kutoa nafasi na fursa adhimu kwa wanawake na watoto wa kike kwa ujumla kuonyesha umahiri walionao, vipaji walivyonavyo na vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu katika mawanda ya michezo mbalimbali. Ni tamasha la kwanza kabisa kufanyika katika historia ya nchi hii ambalo litawapa nafasi wanawake kuonyesha kile ambacho wanacho katika mawanda haya niliyoyasema. Na tamasha hili linatokana na maono, falsafa na nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye katika hotuba yake ya kwanza akizindua Bunge alisisitiza mambo mengi, lakini katika sekta ya michezo alitaka kuona michezo nchini ikichezwa kwa umahiri, ufanisi na mafanikio. Na akaahidi mambo mbalimbali ambayo serikali yake ya awamu ya sita itayafanya kwenye kuboresha michezo, ikiwemo kuanza kugharamia timu za taifa, kuwekeza kwenye miundombinu na masuala mengine. Lakini katika hotuba yake ile, agizo mahususi lilikuwa pia kuhakikisha tunaangalia kimkakati kabisa namna ya kuwasaidia na kuwainua wanawake kwenye michezo, ili ile michezo mahususi ya kina mama, lakini na michezo mingine ambayo wanacheza wanaume lakini wanaweza kuicheza wanawake, yote kwa namna yake moja au nyingine itazamwe kwa mapana na kuona namna ya kuinua. Kwa hiyo kesho tamasha litaanza kwa kongamano la wadau mbalimbali wa michezo, hususan hilo eneo la michezo kwa kina mama, kukutana na kuanza kuwaza na kuwazua, kujadiliana masuala mbalimbali. Ni masuala ambayo yatatoka kwenye huo mjadala na mijadala mingine katika hizi siku tatu, ambayo yatasaidia kutengeneza mkakati wa kitaifa wa kuendeleza na kuhamasisha michezo kwa kina mama. Kwa hiyo kesho tamasha litaanza rasmi, lakini bila ufunguzi, kwa kuanza na kongamano, na kutakuwa na mada kubwa tatu. Mada ya kwanza itahusu hali ya ushiriki wa wanawake katika michezo nchini Tanzania. Itakuja bingwa mmoja kueleza na kuchambua tunakwama wapi, tuko wapi na tunapaswa kwenda wapi. Mtaelewa tunapokwenda huko mbele kwamba medali ya kwanza nchi hii katika mashindano ya kimataifa ililetwa na mwanamke. Medali ya kwanza katika historia ya nchi hii imeletwa na mwanamke katika michezo. Mtakuja kujua kadri tunavyozidi kwenda. Kwa nini hawasikiki sana kwenye baadhi ya michezo? Kuna michezo ya kina mama imekufa kabisa na hali kama hiyo. Mada hii itakwenda kutuonesha tunatoka wapi, tuko wapi na tumekwama wapi. Mada ya pili itajikita kwenye kitu kinaitwa taaluma na maadili ya wanawake katika kushiriki michezo. Umuhimu wa taaluma kwenye michezo. Kuna nafasi ya kucheza, lakini kuna nafasi ya kuwa kiongozi, mwamuzi, kamisaa, kuna ngazi mbalimbali za kimadaraka. Wanawake sio wengi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kwenye michezo. Mada hii naamini itatusaidia kufanya uchambuzi, taaluma gani wanawake wajikite, maeneo gani ya uongozi kwenye michezo wabobee. Na ndio maana nasema mwisho wa siku hizi mada na majadiliano pale kesho yatatusaidia sana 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 kwenda kumalizia au kutengeneza mkakati sasa wa kitaifa kwa upande wa michezo mahususi ya kina mama. Kwa Nitawapa mfano yako mambo baada ya kueleza siku ya kesho. Tukimaliza mada pale na kupanga na kubungua bongo, kama nilivyosema, tamasha hili ni la michezo. Kwa hiyo kesho tukimaliza pale tutapata chai labda na kahawa kidogo, wote tushuke viwanjani tukashuhudie hiki nilichokisema, wakina mama wa Tanzania wakionyesha dunia, Afrika na sisi wa Tanzania wenyewe vipawa vyao na umahiri wao. Kwa hiyo kesho tukimaliza kongamano asubuhi mpaka mchana tutapata mapumziko kidogo, lakini kuanzia saa 10 jioni michezo ifuatayo kesho itaanza kuchezwa. Mwenyekiti, kama nitakosea baadhi ya michezo utanikumbusha. Kuna wheelchair basketball kwa upande wa wanawake watashindana kesho. Tutakuwa na mchezo wa Shotokan Karate. Kwa hiyo wenzangu wale wanaoelewa filamu za Bruce Lee na nini, kesho karibuni pale. Kuna advanced techniques wanawake watatuonyesha kesho, ili pia tuwaheshimu vizuri, si ndio? Watatuonyesha umahiri wao kwenye eneo hilo la Shotokan Karate. Lakini kuna michezo ni ya kihistoria katika nchi hii, wanaita michezo ya jadi, lakini ya kihistoria. Tulicheza watoto wa kiume, wa kike, na ilikuwa ina umuhimu wake. Ilikuwa inatuandaa kuwa na umoja, kutuandaa kuwa na mshikamano, kupendana, kuheshimiana, lakini pia ilikuwa inatutengenezea akili. Michezo hii imesahaulika, pia tunaileta kesho. Njoo uone mchezo wa rede ukichezwa katika mtindo wa kisasa, lakini ukitukumbusha sisi wahenga, maana wengine hapa huenda rede hata hamuijui. Ni 2001, 2005 rede zilishaisha. Ndio rede